Kuna ngoma yote ambayo kakushirikisha usiku wa leo?
Kwa sababu ndio tunaenda huko tutashuhudia.
Sasa MBOSSO,
Tusiwe na haraka.
Una kipi sasa cha kumwambia msanii ambaye anakuja?
Riski bwana, riski na mitihani mingi. Kwa hiyo anatakiwa avumilie, aweke bidii kwa sababu ndo maisha aliyoyachagua. Angetaka kusoma angesoma kwa bidii. Kataka mziki anabidi awe na nguvu, aweke nguvu kubwa na bidii kwenye mziki wake. Kwa tupo hapa, mimi nafikiri wote twendeni jamani tukamuone jamani.
sawa, tuzungumzie ile kidogo MBOSSO. Siku kadhaa pia BASATA walifanya jambo lao kwenye kufungia kazi yako.
Ndio. Ndio.
Baada ya BASATA kukufungia for the first time kwa lile swala lako la wese kidogo lile.
Ndio. Ndio baba.
Kitu gani ukawa umejifunza?
Nimejifunza kuheshimu sanaa yangu kwenye ubunifu, nisivuke mipaka. Maana ubunifu ulikuwa umevuka mipaka, mafuta kama mengi mno.
Uselemani ulizidi.
Kwa hiyo nimeomba radhi na nitaendelea kuomba radhi, na baraza langu tukufu limenisamea hadi wizara pia. Kwa tuendelee tu jamani na mambo ya burudani.
Na baada alivyokusamehe.
Ndio amenisamehe tayari. Nimetakiwa kulipa faini, nimekamilisha malipo ya faini, leo nipo hapa.
Kwenye ile video ulizani nani aliyezingua sana?
Mimi ndo nilozingua.